Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakutana tena katika kipindi chetu kizuri kutoka Beroya Bible Fellowship Church. Apostle Dr. Joe Mzuanda, kiongozi wa huduma hii ya Beroya, na tunakwenda kutafakari neno la Mungu kwa habari ya mateso ya mwamini. Leo tunakwenda kujikita katika eneo muhimu sana. Baada ya kupitia mateso ambayo tunapitia katika maisha ya mwamini, leo tutafakari sasa, tufanye nini tunapokutana na mateso? Tufanye nini? Ni muhimu sana kuwa watendaji wa neno la Mungu na sio wasikiaji tu, kama ilivyoandikwa katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Tunakwenda kutafakari kwa pamoja. Sasa tunapokutana na mateso, jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwa kila mwamini ni kwamba anza kufanya upya fikra zako, mawazo yako, mtazamo wako. Hali yoyote isiyopendeza unapokutana nayo, kitu cha kwanza kabisa ni kufanya upya fikra zako. Tazama, fikra zetu zimekamatwa na shetani. Kuna vita isiyoonekana kwa macho ya nyama ambayo inaendelea katika fikra zetu. Shetani anakamata akili zetu ili atutumie anavyotaka yeye, na sisi tusiweze kuishi katika makusudi ya Mungu ya wokovu. Kazi ya Kristo Yesu aliyoifanya inakuwa haidhihiriki kwenye maisha yetu. Mungu ametukomboa kupitia Kristo Yesu, lakini bado hatuko huru, kwa sababu amekimbilia sasa kwenye fikra zetu, anazifunga ili kusudi tusijitambue, na tunapopitia hali isiyopendeza tunazidi kuumia, tunazidi kuteseka. Kwa hiyo mateso yanaendelea. Tunapozungumzia habari kwamba yatakuwepo majaribu, yanaendelea nayo yanatutesa. Tunapopitia marudia, Mungu anatudiscipline, anatuadhibu ili tusiende kwenye mwenendo usiofaa. Tunazidi kuumia. Inakuwa ni maisha ya mateso tu katika kila namna. Sasa tujifunze, tufanye nini tunapokutana na mateso, tunapopitia na mateso, tufanye nini? Jambo la kwanza kabisa, kama nilivyosema, ni kugeuza fikra zetu, kwa sababu mawazo yetu, matendo yetu, mwenendo wetu pamoja na maamuzi yetu yote yanaanzia hapa kwenye fikra, hapa kwenye fikra. Kwa hiyo lazima tutengeneze fikra zetu kwanza, ili tuweze kumshinda shetani. Lazima tuanzie hapa ambako yeye anakamata kwa siri kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya ni kufanya upya fikra zetu. Tunafanyaje sasa? Ni kwamba unapokutana na hali isiyopendeza, imeandikwa na neno hili ni muhimu, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18 unasema, msiviangalie vinavyoonekana, bali tazameni visivyoonekana. Maana hivyo vinavyoonekana ni vya kupita tu, lakini visivyoonekana hivyo ndivyo vya milele. Sasa neno hili likikaa kwenye akili zako, unapokutana na hali isiyopendeza, tayari unaitazama sana ile hali. Amini moyoni mwako kwamba kuna kitu kizuri mbele, hukijui. Inawezekana hukijui, inawezekana hakionekani, lakini wewe amini kwamba kuna kitu kizuri ambacho hakionekani. Na unaukumbuka mstari, tusitazame, msiviangalie vinavyoonekana, angalieni visivyoonekana. Don't focus on what is seen but what is unseen. You don't know ni nini hiki na kuna kitu gani Mungu anataka kunifanyia, lakini amini Mungu anakupenda, kuna kitu kizuri ambacho ameshakupangia. Sasa ili ufikie kwenye hatima, kwenye hali, kitu hicho ambacho Mungu amekiandaa kwako wewe, ni lazima ukae kwenye njia zake. Kwanza kabisa ndio unajifunza, unageuka kabisa kutoka sasa. Wewe sio mtu wa kuangalia hali inayoonekana, kama ni maumivu, kama kitu ambacho kinakwenda kwenye moyo wako. Inawezekana unaona mtu amekuonea, mtu akufanya nini. Vyote hivi usitazame, amini kuna kitu kizuri kilicho mbele yako. Hiyo hatua ya kwanza, na imeandikwa katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Neno linasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii. Ana maana kwamba wala msiishi kama wanavyoishi wengine ambao hawajampokea Yesu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Hapa kwenye nia, weka fikra zenu. Ni kweli kuna kitu kizuri kule mbele. Amini kuna kitu kizuri hata kama hukioni, hakionekani. Wewe amini. Anasema fanya, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu, mpate kujua hakika yaliyo mapenzi ya Mungu, ambayo ni mema, ya kupendeza na makamilifu. Mungu anatuwazia mema siku zote, anatuwazia amani siku zote, imeandikwa. Na wewe amini kwamba kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako. Hiyo ni hatua ya kwanza na ni hatua muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatua ya pili ni kwamba adui mkubwa katika maisha ya mwamini ni hofu. Shetani pale kwenye fikra zetu anatengeneza hofu inayokwenda kwenye mioyo yetu. Hofu ni adui mkubwa sana. Huyu ndio anayetufanya tusikie maumivu mioyoni mwetu. Kwa hiyo sasa, cha kwanza, cha pili cha kufanya ni kwamba lazima ujue kwamba hofu si sehemu yetu, na hofu ni roho kamili ya shetani. Kama ni roho kamili ya shetani, sisi ni wana wa Mungu, hatuishi tena tukiongozwa au kutawaliwa na shetani. Kwa sababu hiyo sasa ni kwamba lazima uanze kugeuza fikra zako, kufanya upya fikra zako, ili ujue kwamba shetani ujanja wake ni kuanza na hofu. Hofu ni roho kamili ya shetani. Lakini iko mistari katika Biblia inayotuonyesha dhahiri kabisa kwamba hofu si sehemu yetu. Uijue hiyo mistari ili uitamke ile mistari. Ni vizuri sana kutamka kwa sababu kuna nguvu kwenye neno linalotoka kwenye ulimi wako, linaumbika. Tunakwenda kusoma Warumi 8 mstari wa 15. Warumi 8 mstari wa 15 unasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, Unaona, kumbe sisi ulipookoka roho ya hofu ikaondolewa kabisa ndani yetu. Anayeirudisha ni shetani. Anaendelea, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wana wa Mungu. Mwana wa Mungu haenendi kwenye hofu. Hofu sio sehemu yake, ujue. Na unaposikia hofu, ikemee kwa maneno ya kukataa kwamba mimi hofu si sehemu yangu tena. Roho ya hofu si sehemu yangu tena. Unakataa na unaitamkia, utaona kuna badiliko linatokea kwenye moyo wako. Ile hofu inaanza kuyeyuka pole pole kwa jinsi unavyorudia rudia kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hapo tu, kuna neno lingine linakwenda kusisitiza zaidi kwa habari ya hofu. Nataka nilisome hili neno ili uelewe kwamba ni kweli kabisa hofu siyo sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwenda kusoma kitabu cha Timotheo sura ya kwanza mstari wa 7. Nasisitiza, Biblia inasisitiza hofu si sehemu yetu kabisa. Mstari wa 7 unasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Kwa hiyo hofu ikatae. Hofu inatesa watu wengi sana, na hofu ndio imefanya hata wakati wa COVID watu wengi walikuwa wanakufa kwa sababu ya hofu. Hofu ni adui mkubwa sana kwa mwanadamu, na sisi tunafundishwa na nimesoma, tumeona kabisa kwamba hii hofu kama itakaa ndani yako itakupeleka sehemu ambazo ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka tumejazwa roho ya amani ndani yetu. Bwana Yesu ametuachia amani yake inayopita amani zote, ndiyo kaijaza ndani yetu, kwenye roho zetu. Shetani ni mjanja mno, ni mjanja kile kiasi, ana mbinu nyingi sana, ana hila nyingi sana huyu shetani. Kwa hiyo anapenyeza hofu kwenye mioyo yetu ili tusisonge mbele, ili tuanze kuumia mioyo yetu, ili tusitazame kile kisichoonekana, bali tutazame kile tunachopitia, kile kinachoonekana. Huu ni ujanja wa shetani, tusikubali, na wewe usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma sasa Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Hii mistari nakupa uiandike ili usome, ikuridhishie kwamba Yesu kafanya nini baada ya kuokoka. Yesu amefanya nini kwenye mioyo yetu, kwenye maisha yetu. Yohana 14 mstari wa 27 anasema hivi, amani na waachieni, amani yangu. Yesu anasema amani yangu nawapa, niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Msiwe na woga kabisa. Kataa hofu kwa namna yoyote, wakati wowote, hata kama unaona ni umauti, unaona mauti kabisa mbele yako, usikubali. Huyo ni shetani tu anapenyeza hiyo hofu ili akutoe kwenye njia za Mungu mtakatifu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini hakusema hivyo tu. Kwenye Yohana hiyo hiyo 16 mstari wa 33 amesisitiza Bwana Yesu, imeandikwa Yohana 16:33 asema, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu.
Mpate kuwa na amani ndani yangu. Ina maana kwamba kwa kuwa wewe umeokoka, Kristo Yesu yuko ndani yako, na yeye ndiye ambaye ana amani inayopita amani zote. Anasema hivi, hayo nawaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu kupitia mimi ambayo niko ndani yenu. Tunapompokea Yesu anafanya makao ndani yetu. Alafu anaendelea, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ameshatushindia kwamba hiyo hofu isikufanye ukakata tamaa, isikufanye ukaamua kabisa kuacha, kwamba ikutese tu, unahangaika usiku hulali, unafanya no. Kataa hofu siku zote za maisha yako, katika hali yoyote unayopitia. Wewe na mimi ni wana wa Mungu. Hofu si sehemu yetu tena. Yesu kaachilia amani ndani yetu. Amani yake Yesu kaijaza ndani yetu, iko ndani yetu. Shetani ni mjanja mno. Shetani ana hila, anapenyeza pole pole na kupeleka kwenye mioyo yetu, kwenye fikra zetu, inakwenda kwenye moyo, inatutesa, tunafanya maamuzi yaliyo kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha tatu, hatua ya tatu ya kufanya baada ya kuikataa hofu, lazima ujifunze uvumilivu. Haleluya! Uvumilivu ni tunda la Roho. Kama ni tunda la Roho, ina maana uvumilivu ni tabia ya Yesu. Na kama ni tabia ya Yesu na wewe umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anafanya kazi ndani yako. Ina maana uvumilivu ni sehemu ya tabia ya Yesu. Na wewe ulipompokea Yesu, tunda la Roho lilizaliwa ndani yako, na lile tunda linakuwa kupitia neno la Mungu na kupitia katika uvumilivu, inapitia katika majaribu. Uvumilivu uko ndani yako, ni tunda la Roho. Lazima ujitambue kwamba mimi uvumilivu ni sehemu yangu, naweza nikavumilia. Uamini kwamba unaweza kuvumilia. Kama unaweza kuvumilia, basi endelea kuvumilia. Hata kama maumivu ni makali, endelea kuvumilia. Lakini unavumiliaje sasa? Unaanzaje kuvumilia? Uvumilivu unaanza kwa kutazama yasiyoonekana, bali utazame yasiyoonekana, usije ukatazama yale yanayoonekana yanakufanya ushindwe kuvumilia. Namna gani? Hebu tutoe mfano wa mama mjamzito. Mama mjamzito kwa miezi 9 anabeba ujauzito, anateseka sana, na anajua kwamba wakati wa kujifungua kutakuwa na maumivu makali zaidi. Mama anavumilia. Kwa nini anavumilia? Anapata wepesi wa kuvumilia kwa sababu anajua atakwenda kuzaliwa mtoto. Kule kutambua kwamba kuna mtoto kule mbele inamfanya avumilie kwa wepesi. Ni kweli anateseka, anatapika, maumivu, na siku ya kujifungua maumivu ni makali, yanaitwa utungu, lakini bado anavumilia akitazama yasiyoonekana kwamba kuna mtoto, inamfanya avumilie. Kwa hiyo na wewe ukitazama yasiyoonekana utajikuta unapata wepesi wa kuvumilia, maana uvumilivu unakufanya sasa uende mpaka ufikie kwenye saburi, ambayo sasa ni kusubiri kwa matumaini, ni kusubiri kwa muda mrefu. Umevumilia kwa muda mrefu, sasa umefika mahali unaingia kwenye saburi, unasubiri kwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivyo hivyo Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Kwa hiyo ina maana kwamba atapitia maumivu, atapitia hali fulani isiyopendeza, lakini ukivumilia ndipo utakapokula mbivu. Haraka haraka haina baraka. Ni lazima uvumilie tu. Mkulima anapanda, anasubiri kwa muda mrefu. Kama kapanda miembe, kama kapanda korosho, atasubiri miaka. Kama apanda mnazi ni miaka mingi, anasubiri tu. Kwa hiyo lazima uvumilie, na ukiwa unasubiri kwa matumaini ya uhakika, nitavuna tu. Huu mnazi utatoa dafu, utatoa nazi, lakini anasubiri siku zote hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvumilivu ni tabia muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ni tabia ya mwanadamu inaumbika. Mwanadamu ambaye ni mvumilivu ni mtu ambaye anaweza akanyenyekea, ni mtu ambaye anaweza akanyenyekea, hana wasiwasi wakati wowote, anajua hili litapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Hili litapita. Kwa hiyo anaendelea kusubiri kwa matumaini ya uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Vumilia. Tena uvumilie kwa muda mrefu, hata kama ni muda mrefu, ukijua kwamba kimbilio lako ni Mungu. Zaburi 46 mstari wa kwanza pale anasema Mungu kwetu ni kimbilio, nguvu na msaada ambao uko tele kwa ajili yetu. Unaendelea kuomba huku ukiamini moyoni mwako kwamba Mungu ananiwazia mema. Kuna kitu kizuri kule mbele yangu ambacho kitatokea tu. Mungu ni mwaminifu na Mungu hawezi akakuacha ukateseka kupita uwezo wako. Tulijifunza wiki iliyopita, tulijifunza katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 13, anasema Mungu hawezi kuachilia jaribu ambalo wewe huwezi kulivumilia. Anajua kuna jaribu hili utaweza tu kulivumilia, na ndio maana analiachilia. Kwa hiyo amini kwamba Mungu anajua kwamba mimi naweza kuvumilia hali hii ninayokutana nayo. Na kama anajua hivyo, ina maana anakuwezesha yeye mwenyewe, anakuwezesha kuvumilia. Usikate tamaa siku yoyote, wala usikubali kushindwa. Yale ambayo ni magumu, ambayo unaona wewe huyawezi, yakabidhi kwa Mungu kupitia maombi. Mkabidhi Mungu, mwambie Baba, makusudi yako itimie, maana unajua ana makusudi mema. Mwambie Baba, makusudi yako itimie. Unamshukuru Baba na kushukuru kwa haya unayonipitisha. Naamini kabisa kuna kitu chema mbele yangu, kuna jambo jema mbele yangu, na kuomba Baba, makusudi yako itimie. Mungu anaona kumbe wewe unajitambua, kumbe wewe unamjua Mungu vizuri. Kwa hiyo anaachilia na kukutoa katika ile hali ukiwa salama kabisa. Kwa hiyo sifa, utukufu wote unakwenda kwa Mungu, na wewe ukitoka kwenye jaribu hilo, kwenye mateso hayo, unaanza kumpa utukufu Mungu, na umejifunza. Ikija jambo lingine kubwa zaidi, umeshajifunza, una uzoefu, unasonga mbele. Hayo ndio maisha ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kunisikiliza. Tutakutana tena wiki ijayo katika somo nyingine. Mungu akubariki sana. Amen.